Yes, huyo MOHAMED HUSSEIN SHABALALA, nahodha wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivi sasa ndo nahodha wao ambaye wanamtegemea, na yeye ni miongoni mwa beki kitasa kweli kweli wa kushoto ambaye anategemewa na wekundu hao wa Msimbazi Simba. Nahodha himself yeye naye anarejea, na moja kwa moja tunaenda kuzungumza naye MOHAMED HUSSEIN baada ya kutoka kambi. Yes. Oe, tuondoke kule.
Hussein Zimbwe Junior, kwanza poleni na safari.
Asante sana, asante.
Mmerejea tena kunako ardhi ya nyumbani Simba Sports Club kutoka katika pre-season ya msimu huu. Mashabiki kwanza kabisa walitamani kufahamu namna ambavyo mmejipanga kwa ajili ya tamasha la Simba Day, wewe kama captain kwa upande wako.
Yeah, kikubwa tulienda Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Naweza kusema maandalizi yamekamilika kwa 100%.
Shusha mic.
Maandalizi yamekamilika kwa 100%. Kilichobakia tu wana Simba wanataka kuiona timu yao. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya tamasha la Simba Day.
MOHAMED HUSSEIN, wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwepo Simba kwa muda mrefu. Maingizo mapya, misimu mitatu ambayo imekuwa mfanya vizuri. Tujuze kwa msimu huu kwa wiki takribani 4 ambazo umekuwa kule nchini Misri, nini ambacho umekiona kama mabadiliko ndani ya Simba?
Ya, kikubwa kwamba tuna maingizo mapya, lakini ukiangalia katika maingizo mapya kila mchezaji ana hari, ana hamu ya kuichezea Simba. Nafikiri hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo naamini wana Simba safari hii watapata kitu kipya na kitu chenye nguvu, kwa sababu binafsi nimeweza kuona wachezaji wapya ni watu ambao wanajituma, wanapambana, na tumejitahidi kuwaeleza falsafa ya timu na nini tunahitaji msimu huu kama timu. Kwa hiyo mimi kama mchezaji ambaye nipo hapa kwa muda mrefu, tunaongea na wenzetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafikia mafanikio katika msimu huu.
Kambi ilikuwaje kwa ujumla kule nchini Misri?
Ya, kambi ilikuwa vizuri sana.
Kila mlichokihitaji mlipata.
Kikubwa ya kila kitu kilikuwa kiko sawa. Kwa hiyo naamini ya maandalizi yalikuwa ni mazuri, walimu wamefanya kazi yao na sisi kama wachezaji tumepokea yale maagizo ya walimu, mafunzo ya walimu. Kwa hiyo naamini wana Simba wanaenda kupata kitu bora sana katika msimu huu.
Ubaya ubwela utakuwepo.
Mwingi sana mpaka unamwagika.
Captain, mashabiki waliingiwa na fukuto la hali ya juu baada ya kusikia kwamba kipa namba 1 wa klabu ya Simba Ayoub Lakred kupata majeraha. Una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba kuelekea katika siku hiyo?
Kikubwa makipa wako wengi na tumetoka katika pre-season. Nafikiri viongozi hilo wameliona. Kwa hiyo kitakachofuata nafikiri kila mtu atafahamu, lakini kikubwa kwamba tumerudi salama na maandalizi yote yamekamilika msimu huu. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tumeenda kuandaa kitu bora kwa ajili ya wanasimba, wanachama pamoja na mashabiki.
Neno kidogo kuhusiana na kocha wenu.
Ni kocha mzuri ambaye naamini kitu ambacho tumeenda kukitengeneza kule, nafikiri kikubwa mashabiki wajitokeze tarehe 3 waweze kuona kitu ambacho tumeenda kukipika kule. Yeah.
Waite mashabiki wa Simba.
Ubaya ubwela, tukutane tarehe 3 Simba Day.
Shukrani sana.
Huyo ni captain wa Simba Sports Club MOHAMED HUSSEIN Zimbwe JR akiwa anawasili hapa kutokea kule nchini Misri kutoka pre-season yao, na huyo ndo nahodha wa klabu hiyo ambaye anategemewa katika hiyo, ni beki huyu mbavu kweli kweli, MOHAMED HUSSEIN. Wachezaji kikosi cha Simba kinaendelea kuwasili hapa mmoja badala ya mwingine, na kutoka kule nchini tunaona mmoja badala ya mwingine anawasili hapa. Shomari Kapombe huyo, show me the way, akiwa anafika hapa, lakini pia huo ni usajili mpya wachezaji wakiwa na huyu ni Mzamiru Yassin akiwa anatokea hapa Selumba kabisa, akiwa na mbalimbali ambao wako hapa kumpokea kutoka kule nchini Misri katika pre-season yao ambao wametoka kuifanya hivi karibuni. Huyo ni Mzamiru Yassin Selemba akiwa anawasili hapa. Hiko ni kikosi cha Simba.
wa Sports Club namba 2 ambaye anatumikia sasa hivi kutoka kule katika nchi ya Misri, wakiwa wana na viongozi mbalimbali katika uwanja huu wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, lakini viongozi mbalimbali wakiwa wanawasili hapa na
Kia nchini Misri,
wachezaji
kwa muda wa wiki 3.
Kambi ilikuwa nzuri, kambi yenye mafanikio. Ingawa muda ulikuwa mchache, lakini nadhani mwalimu yale yote ambayo aliyategemea ameweza kuyapata kwa kiasi kikubwa, na bado tuna takriban wiki moja mbili kabla ya ligi kuanza. Tunaamini mwalimu atakuwa amekamilisha yale ambayo ameyalenga.
Safari ya Egypt, meneja, imeongeza kitu gani ndani ya uwanja na nje ya uwanja?
Nje ya uwanja unaweza ukasema imeongeza umoja. Unajua pre-season kwa sababu ukitambua ni kwamba wachezaji wengi waliokuja ni wapya, takriban nusu ya kikosi cha msimu huu kitakuwa na wachezaji wapya. Kwa hiyo lazima kuwepo na coordination ya kufahamiana, kuelewana. Ndani ya uwanja mwalimu kafanya yale ambayo anayatarajia, mfumo wa kuutumia katika msimu huu wa 24-25, malengo aliyojiwekea na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri 24-25.
Meneja, umefika siku chache kutokea Misri, tuambie namna ambavyo kambi ilivyokuta na maingizo mapya yalivyo.
Kambi ilikuwa nzuri, wamenikaribisha vizuri. Timu ina vijana wengi sana. Timu ina vijana wengi sana. Nachoweza kuhakikishia Watanzania, wadau wa soka, wapenzi wa Simba Sports Club, wana kikosi bora kwa msimu huu. Wana kikosi bora, watarajie kupata matokeo mazuri, matokeo yenye ushindani na mpira wenye burudani.
Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia tunaona na wachezaji wa Simba Edwin Balua.
Sisi wengine ndio tusubirie.
Yes, tupo uwanja wa ndege, lakini pia tumekutana na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambapo wamefika hapa mapema kabisa kuja kuipokea timu yao. Kinyago, habari yako?
Shwari, mambo vipi?
Poa, mzima?
Aisee, niko vizuri.
Ubaya ubwela?
Ubaya ubwela.
Tunaona kikosi kimerejea sasa.
Kama
Matumaini yanatoshaje?
matumaini mazuri kabisa. Kama hivi tumekuja toka asubuhi kuja kusubiri kikosi chetu kimeingia muda huu. Kama hivi tumekipokea kwa mahaba mengi kabisa. Mimi nakwambiaje, ubaya ubwela. Ubaya ubwela, yani tutaonyesha ubaya ubwela.
Ndio.
Ah, kabisa tumejipanga vizuri.
Kitu gani kinakupa jeuli ya kutamba kweli kweli wachezaji wako? Tumetoka kumsikiliza hapa kapteni ametoa ahadi siku ya tarehe 3 mjitokeze kwa wingi, jambo kubwa linaenda kufanyika. Umemsikia na kauli yake umeipokeaje?
Kwa mahaba kabisa, imepokea kwa mahaba. Msema nani kapteni ametupa amewambia mashabiki, jamani, karibuni mje muone timu yenu. Tarehe 3 Benjamin Mkapa, jitokezeni kwa wingi. Tumetoka kufanya mazoezi, tumetoka kufanya training, tuko vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kama kapteni kasema hivyo, mimi kwangu mimi napitisha moja kwa moja. Ndio maana tumekuja kwa mahaba.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele.